Tulishapataga stori nyingi sana, tulisikia na wengi wetu tulishaona sana kwenye movie, na wengi tulikuwa tunajua ni picha tu za kufikirika. Hata mimi nilijua hivyo hivyo, na kama ungeniambia nachotaka kukuhadithia leo kipo kweli, nisingetaka hata kukuamini na kukusikia, ningeaziba masikio yangu, kwani ningeamini duniani hakuna hawa watu waitwao mavampire. Tukija katika picha kama The Vampire Diaries, The Original, na huwa najiuliza ni kwa nini waandaji wa movie hizo walituonyesha mavampire na kwa nini isiwe mashetani wengine wa kawaida tu. Basi kwa sasa mtazamo wangu ni tofauti kabisa, kwani naamini kila kioneshwacho kwenye movie vingine vipo, na kama havipo basi vitakuwepo. Ni movie ngapi tulishaangalia na kuonyeshwa dunia inaisha na magonjwa yameingia kuangamiza? Mfano wa movie ya The Warrior na movie ya The Rain, na ndo vile vile vampire walionyeshwa na wanasadikika leo hii kuweko. Basi nitakwenda kukuhadithia usiyoyajua kuhusiana na mavampire. Vampire ni viumbe au binadamu waliokufa ambao wanasadikika kurudi duniani kuwatembelea wapendwa wao na wale wote waliokuwa na tofauti kipindi wakiwa hai. Kwa Kiingereza wanaitwa undead creatures. Na hii kwa imani waliokuwa wanayo watu wa mji wa Flock barani Europe, ambapo vampire wa kwanza alisadikika kuwako mwaka 1897 na walikuwa wakiishi kwa kunywa damu za watu. Lakini wanahistoria wanasema Ambrogio ndio vampire wa kwanza duniani na alizaliwa nchini Italy, ambako alikuwa akiishi kwa kunywa damu za viumbe hai na alikuwa akiishi ndani maisha yake yote, kwani alikuwa akizungukwa na akiunguzwa na jua la mchana na ngozi yake kuungua, ambapo ilimsababishia ikifika usiku atoke kwenda kutafuta damu. Augustine de Clarence katika mji wa New Orleans nchini Marekani alisadikika kuwa vampire wa kwanza nchini Marekani, kwani ni mtu aliye hai lakini alikufa miaka 10 iliyopita na kusadikika kuonekana tena duniani. Padri au Father Henry Gentry wa kanisa la Kikristo la New Orleans pamoja na mkuu wa mji kipindi hicho Moses waliungana kumtafuta Augustine de Clarence baada ya mili mingi sana kukutwa mjini ikiwa imekauka damu na kufa. Bwana Moses alisema anamfahamu Bwana Augustine de Clarence miaka mingi sana na anastajabishwa na kushangazwa kwa kurudi kwake, kwani walishamzika miaka 10 iliyopita, na waliamua kutembelea kaburi la Bwana Augustine de Clarence na kufukua, na cha kustajabisha walikuta mwili wa Augustine de Clarence mzima kabisa, haujaoza na una damu mdomoni kwake. Padri Henry Gentry aliamua kutoa oda Bwana Augustine de Clarence achomwe na kitu cha ncha kali mwilini mwake na kuamuru atolewe moyo na akatwe kichwa. Na mpaka leo mjini New Orleans nchini Marekani kuna museum au kituo cha kihistoria cha mavampire wote waliowahi kushikwa miaka ile. Na sasa tukirudi katika movie yetu ya The Vampire Diaries The Original, wote walichezea katika mji wa New Orleans na walituonyesha baadhi ya historical site walizozitumia kucheza katika sehemu ile. Na ndio maana mimi nilikaa chini na kujiuliza kwa nini madirekta hawa waamue kufanya movie ya mavampire, na nikaamua kuingia kufuatilia. Ulikuwa na mimi Larry Peter Semboja, unaweza niita Luminar 255.